La Kibantu.
Ehe.
Aha.
Anaitwa Dr. Nhumba Mchangwa, ndio daktari wetu leo atazungumzia juu ya swala zima la ugonjwa wa dengue. Kwanza dokta, ni dengu, denge, dengue? Maana tufafanulie.
Hii inaitwa ni dengue.
Mwana hata kumkaribisha jamani.
Denge.
Ya, ni dengue, ya, namna ya kulitamka ya.
Denge.
Denge.
Lakini inaitwa dengue.
Denge.
Eh?
Dengue.
Dang.
Denge.
Ya.
Dang.
Sasa dengu au ndo matamshi hayo, potato potato.
Nimekuwa.
Yaani nadhani ni matamshi, kila mtu anaweza kalitamka anavyo, lakini natamkwa dengue.
Eh, deng.
Ya.
Deng.
Ya, kwa ni homa ya dengue.
Asante dokta, karibu ndani ya DADAZ sasa.
Ni homa ya denge.
Hii ndio mtukati yetu, tunazungumzia hilo swala.
Haya, asante.
Dr. Nhumba, karibu sana.
Karibu sana.
I say mimi yani nahisi na watu watano ambao nawafahamu ambao wameumwa homa hii ya dengue.
Nashukuruni sana, asanteni sana.
Alafu kikubwa ambacho walikuwa ni yani imechukua muda mrefu sana wao kujua ni nini wanachoumwa.
Mhm.
Tuna vivid example hapa, tunayo hapa pembeni. Utakuwa maswali mengi leo uulize maswali Sara, lakini tuelezee kwa tufafanulie kwanza homa hii ya dengue ni nini?
Yeah. Nayo.
Ya, asante sana ndugu mtangazaji.
Mi naitwa Boke.
Boke.
Boke, asante.
Boke Sara Mwanne.
Mi nahisi tumeongea dokta, mi na wewe mwenzangu.
Najua.
Mi Boke.
Alafu hiyo sijaisikia muda
Asante sana Boke.
Asante.
mrefu hiyo.
Ya, tunapozungumzia kwanza tunaita ni homa ya dengue ya katika lugha ya kawaida, lakini tunaita kwa lugha ya kitaalamu tunaita ni dengue fever.
Dengue fever.
Yes. Ya, hii ni homa ya dengue ambayo inasababishwa na kirusi, na huyu kirusi anaitwa dengue.
Mm.
Yes. Kwa ndo maana ikaitwa ni homa ya dengue.
Sasa huyo kirusi na mbu mbona yani hapo maanake watu wanasema kwamba mbu uking'atwa na mbu sijui tuelezee unapataje hii homa na mbu hapo anahusikaje?
Inakuwaje kwaje hapo?
Ya, mahusiano kati ya huyu kirusi aina ya dengue na huyu mbu ni kwamba kazi ya huyu mbu yeye ni kueneza.
Mhm.
Okay.
Yeye anambeba huyu kirusi.
Anabeba huyo virus. Mhm.
Yeah. Na anakuambukiza sana sana hasa kile kipindi ambacho anakuja anakung'ata, aidha anaweza kawa anachukua damu kama chakula chake. Sasa wakati anakung'ata, kama ana wale virusi wa dengue, maana yake anawa inoculate ndani ya mwili wako, na wale virusi wanaingia kwenye mfumo wako wa damu. Hasa wanapoingia wanaenda sana sana kwenye, sisi tunaita kitaalamu zile target organs, ya zile viungo ambavyo vinahusika sana sana.
Mm.
Na inaathiri sana ini, mapafu, inaweza ikapiga mpaka utumbo, inaenda kwenye ubongo, inaenda kwenye figo, karibia sehemu zote za mwili.
Mm. Mm.
Sasa hao virusi wanapoingia mwilini mwako, maana yake ni kwamba sasa wanapoenda kwenye zile organ ambazo nimekuelezeni, wanasambaa, wanazaliwa, wanajizalisha kwa wingi.
Okay.
Baada ya hapo wanaingia kwenye mzunguko wa kawaida wa damu. Sasa wanapoingia kwenye mzunguko wa damu, ndo pale tunaposema sasa akija kung'ata huyu mbu, aina ya kitaalamu sisi tunamuita ni mbu anayeitwa Aedes aegypti. Yeah, huyu ni aina ya mbu pekee anayeweza kueneza hii homa ya dengue.
Ah.
Kwa hiyo tukija kwenye malaria tuna Anopheles.
Mhm.
Yes.
Tukija kwenye denge ndio tuna huyo mbu anaitwa nani?
Tukija kwenye dengue tuna hii Aedes. Aedes ni jike na yeye ni jike.
Nani ya naye ni jike au ni jinsia dume? Oh, okay.
Anaitwa Aedes aegypti.
Ambaye ndio huyo mbu sasa anabeba virusi vya denge.
Yes, anabeba virusi vya dengue.
Dalili.